Mwanafunzi wa kidato cha nne Denis Njuguna aliyepigwa risasi kichwani na maafisa wa polisi kwenye maandamano amezikwa nyumbani kwao leo eneo la Turi Molo, huku familia yake pamoja na marafiki wakimiminia sifa zake nzuri pamoja na kutia bidii masomoni alipokuwa hai. Ripoti ya upasuaji ilihusisha IPOA na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu inaonyesha kuwa alifariki kutokana na kuvuja damu sana kwa kupigwa risasi. Jimson Ndung'u ana taarifa hiyo kamili.
Hatimaye mwanafunzi wa kidato cha nne aliyepigwa risasi na akafa na maafisa wa polisi kwenye maandamano ya wiki jana ameweza kuzikwa nyumbani kwao katika eneo la Turi hapa Molo, huku jamaa na marafiki wakiweza kumimina sifa zake, ambapo wamemtaja kwamba alikuwa kijana mpole, kijana walikuwa na matumaini makubwa kwake, wakiomba haki kuweza kutendeka.
Inaumiza moyo sana kwa sababu yule kijana alikuwa ni mchanga, alikuwa kijana ambaye alikuwa na furaha sana. Tungeomba serikali ya William Ruto iweze kutuconsider kwa sababu yule alikuwa ni mtoto mchanga na izingatie haki yake. Hata kama imesemekana alikuwa katika maandamano, hakufaa kupigwa risasi kwanza ya kichwa. Hata afadhali wangemgonga mguu, tukue tunamuona, hata tuwe tunasema huyu aligongwa kwa maandamano, au wengine wawe wanasoma na yeye. Sasa ameenda, tutakuwa tunaambia hao wengine nini?
So I have a lot of regrets why I did not extend my half term this year, and wonder if the boy, as the pastor has said, would be dead if he was in school. That is the total regret that I have for this boy.
Na hilo jambo tulisema siku ya kwanza tukiwa pale hospitali, kabla kijana hata hajapelekwa mochari, tuliongea na wanahabari tukasema, jambo la kwanza, huyu askari ambaye alipiga mtoto wetu risasi lazima ashikwe. Hiyo haina option. Na tukaambia watu ya IPOA, na hiyo ripoti wakili ataisema ya kwamba lazima haki ya huyu mtoto wetu ipatikane. Jambo lingine niseme ya kwamba hawa Gen Z wanapoandamana, haya maandamano kulitokea wezi na wengine wameshikwa, hawa watu watetei. Lakini ni vizuri tujiulize hawa Gen Z wanateta kwa nini? Wanateta kwa sababu iko corruption kwa Kenya yetu. Iko corruption kwa CDF.
Katiba ya Kenya ambayo iko na 264 articles, hakuna mahali imekubali polisi auwe mtu, ama kunayo? Kunayo? Hakuna mahali ambayo katiba imekubali mtu auawe. Na kwa hivyo leo lazima tukondem polisi ambaye aliua huyu kijana, na tuseme pia kwamba we must pursue justice for Denis, kwa sababu leo ni Denis, kesho ni mwingine, na juzi pia ilikuwa ni kijana mwingine wa kwetu Elburgon. So for today lazima tuseme hiyo imetosha na hatuwezi kubali.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka eneo bunge la Molo, jina langu ni Jimson Ndung'u.